Kisofa.
Kobelo Chapombe, inakuwaje?
Naam, wali nazi.
Kwa nini Chapombe? Hili jina la Chapombe hivi unalipenda?
Nalipenda.
Unalipenda? Na kwa nini nimekusalimia unaniambia walinazi? Maana yake nini?
Salamu zetu mtaani kwetu kwa Manzese.
Walinazi. Yaani kwamba wali umekolea yani.
Yani wali umenoga.
Karibu sana kwenye Kisofa kaka.
Asante sana.
Mimi ni furaha yangu wewe kuwepo hapa. Nimefurahi leo kuwa na wewe hapo.
Mimi pia nimefurahi sana kufika kwenye Kisofa.
Eti maana tunakutana tu humu ndani EFM, nakuja nafanya shughuli zenu mnaondoka, tunaonana tu juu juu.
Kweli.
Karibu sana kaka.
Asante sana.
Mimi natamani tuanzie mwaka 2002 wakati ambapo umemaliza elimu yako ya msingi ukaamua kujihusisha na sanaa ya maigizo.
Ndio.
Nimefuatilia baadhi ya vitu vyako ambavyo umewahi kuzungumza huko nyuma. Unamtaja sana mtu anaitwa Kidishi. Unanielewa? Mimi na rafiki yangu Gwakisa hatumjui huyo mtu labda.
Kidishi ni mshikaji fulani hivi ambaye alikuwa tunaishi wote mtaani. Tulikuwa tunaishi wote, unajua mkiwa mtaa mmoja kila mmoja ana cha kwake ambacho anakifanya. Kwa hiyo mimi baada ya kumaliza darasa la saba ile, na yeye alikuwa anafanya kazi ya sanaa. Yeye aliona kwamba mimi nastahili kuwa mwigizaji. Akasema, mwanangu, twenzetu ukatembee kwenye kikundi chetu ukaone tunavyofanya. Kwa mara ya kwanza kwangu ilikuwa ngumu sana kwa sababu haikuwa karia yangu, yani sikuwa kitu ambacho na nahitaji kukifanya. Mimi nilikuwa nahitaji kufanya ngumi, nilikuwa nahitaji kufanya kucheza mpira, ndio vitu ambavyo mimi nilikuwa navipenda sana. Lakini kwa mara ya kwanza nilivyofika kwenye kikundi chao, niliona wakati wanafanya maigizo, wanavyoelekezwa na mwalimu, walihitaji na mimi nipande japo kwa dakika moja stejini ili wanielekeze japo kisini nikicheze. Ilikuwa ngumu sana kwangu. Ilikuwa ngumu mno. Siku hiyo sikupanda. Sikupanda. Mwalimu wao akasema, wewe usijali, wewe njoo tu. Hata ukija ukiangalia sio shida. Wewe njoo. Nilikuwa naenda, naangalia hivyo naenda. Kwa hiyo nikawa naenda nawazoea wale watu, nimewazoea wale watu. Kuna siku nikapanda stejini pia nikafanya kitu kidogo, mwalimu akasema, ukiendelea kuelekezwa vitu utakuwa mzuri sana. Nikamwambia sawa, haina shida. Kwa hiyo Kidishi alinitoa mtaani kunipeleka kwenye sanaa. Yes.
Ni kweli kwanza unakunywa pombe?
Hapana.
Sasa imekuwaje Sheikh?
Kuact mlevi kulingana na maisha ambayo nilikuwa naishi. Kwa sababu ilikuwa nikitoka shuleni, nilikuwa naenda sehemu ambayo wazazi wangu wanafanya biashara. Biashara walikuwa wanafanya wazazi wangu ni biashara ya pombe za kienyeji. Kwa hiyo nilikuwa nashinda pale. Yaani nikitoka shule, sehemu ya kwanza lazima iwe ile kwa sababu ndo wazazi wako pale. Kwa hiyo nilikuwa naona wale watu wanavyokuwa na nini. Kingine tena kitu ambacho kilinifanya, kwa nini na mimi nisifanye hichi kitu, ni marehemu John Walker. Wakati anaimba nyimbo zake kwa kilevi. Nilikuwa napenda yani. Nilikuwa napenda anavyoimba. Nikajaribu kuiba kitu kwa John Walker. Nikachukua kitu kwa John Walker. Pia Nikachanganya na vitu ambavyo naviona pale kwenye biashara ya wazazi wangu. Kuna siku tu nikajaribu, kulikuwa na kijishughuli, unajua vishughuli vya mtaani. Nyumbani kulikuwa na kishughuli tu, mtoto si kapata kipaimara, kishughuli. Kwa hiyo mimi nikawa najifanya kama nimelewa. Unacheza ovyo kwenye mziki na nini. Kwa watu wakawa wanaipokea kwamba huyu ni mlevi kalewa, mbona mtoto mdogo afu anatumia pombe na nini hivyo.
Mlevi.
Kwa mwisho wa siku kumbe sio mlevi. Lakini yale mapokezi waliopokea watu ndio mimi ilinifanya niendelee kukifanya hicho kitu. Nikakifanya ndo hadi kikakaa kabisa.
Sasa turudi kwenye maisha ya kawaida.
Ndio.
Haikuletei shida hiyo? Yaani watu wanakuona mfano watoto na nini, yule si mlevi, yani haikuletei shida?
Na shida ipo.
Ipoje?
Shida iliyopo kwanza, kuna baadhi ya watu wanaamini kabisa mimi ni mlevi mbwa.
Na wewe haugusi pombe?
Sigusi pombe kabisa. Ushaelewa? Lakini wao wanavyoona kwa kile ambacho wewe unakifanya ndo wanakipokea hivyo. Ukikutana nao, yani wao swali la kwanza, leo hujakunywa? Mimi sinywi. Hamna bwana, unatuongopea hivyo yani. Yaani huwezi kumwambia mtu kitu akakuelewa. Yeye anaamini wewe ni mlevi, wewe huwezi kukaa bila kunywa kulingana na kile ambacho nakifanya kwenye TV na baadhi ya clip zangu.
Watu wazima ama watu ambao wamefanikiwa, wao wanasema sanaa yako imefika. Yaani ujumbe wako umefanikiwa kuufikisha mtaani.
Ndio.
Hongera kwa hilo kaka.
Nashukuru sana.
Wewe ni moja kati ya comedians ambao wanatumika sana kwenye video za wasanii. Nishakuona mara kadhaa kwenye ngoma za Harmonize.
Ndio.
Sio, unanielewa? Nishakuona mara kadhaa kwenye ngoma za watu fulani. Malipo yakoje? Ama unafanya kwa sababu ni wana sasa? Ni brothers.
Hapana, unajua hii ni biashara eh? Kwa hiyo biashara kuna namna mna mazungumzo yenu mnayafanya. Huwezi kufanya tu eti kitu free. Umepata shida kubwa sana ili kufanikisha hadi leo kuitwa Kobelo Chapombe. Kuna gharama, kuna matusi na masimango na nini, vitu vingi sana unapitia. Kwa hiyo unapopitia, lakini mwisho wa siku unasema mimi hii kazi yangu, kesho na kesho kutwa ije kunipatia kipato, maisha yaende. Kwa hiyo kuna namna huwa tunafanya sisi wenyewe tukikutana. Yes.
Mnamalizana kibingwa. Kuna labda kuna msanii sasa hivi anatazama na anatamani kufanya kazi na Kobelo. Inabidi ajipangaje? Kwa kufikirika tu, inabidi awe na kiasi gani aweze kutafuta ukae kwenye video yake.
Nikisema kiasi gani nitakuwa nakosea kwa sababu kila kazi ina ugumu wake. Kila kazi ina ugumu wake. Kwa hiyo unakuta huyu anayekuletea hii kazi, kazi yake nyepesi. Unanielewa? Kazi yake nyepesi. Kwa hiyo hata gharama yake pia inakuwa sio kubwa sana. Kazi hii kubwa, unajua kabisa hii siwezi kufanya bila kiasi hiki kwa sababu kazi hii ni kubwa. Na pia ukiachana na hayo, pia natazama hii kazi ina ubora kiasi gani. Yaani sifanye ili mradi nimefanya, hata kama ukija na kipato chako kikubwa. Je, hiyo kazi ina ubora? Tunapofanya hii kazi inasaidia nini? Inatusogeza wapi? Ndio kitu mara nyingi huwa nakitazama pia.
Okay. Hawa directors wakifanya vizuri huwa wanapongezana. Bwana, ile clip yako leo umeua sana.
Ndio.
Sisi pia watangazaji napofanya vizuri kutoka hapa nikutana na mfano Jonijo, ataniambia wa ile interview ilikuwa ni noma. Ulimshindilia lihema sana yule. Unanielewa? Huwa tunasifiana. Wewe kwenye sanaa yako nafahamu wapo ambao wanafanya kama wewe, akiwemo brother yetu Masele.
Ndio.
Aliwahi kukutafuta kukwambia unafanya poa?
Alishawahi kuniambia hivyo. Yes. Alishawahi kuniambia na aliniambia nafikiri wakati tunafanya kazi ya Ibra Pombe. Ndo aliniambia kwa sababu tangu nimesogea kufahamika Kobelo Chapombe hatukukutana hivi na Masele.
Okay.
Tulikutana wakati tunafanya kazi ya Ibra. Ndo tulikutana. Kwa hiyo tulivyokutana yeye kwanza alikubali ninachofanya.
Ali appreciate.
Yes, ali appreciate.
Alafu alifurahi kuona tunafanya kazi moja kwa siku hiyo.
Kobelo, wewe unafikiri kwa nini Uswahilini panakuwa pana salamu ndefu sana? Yaani inakuwaje wali nazi, kinanda, mchele kitenesi.
Mchele kitenesi, pilau kitoga, ngali ngali.
Yaani kwa nini kunakuwa na hizo salamu ndefu? Matajiri shekhe ni good morning, good morning, wamaliza kachimba.
Salamu ndefu kwa sababu nahisi kama Uswahilini Wazalamu wengi. Unajua Wazalamu watu wa kuongea sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno mengine yametoka Uzalamuni. Ushaona? Kwa hiyo kitu hivi hivi na pengine wauni nao. Wauni unajua na maneno fulani fulani hivi mengi mengi ajabu ajabu. Usianga nganga.
Nganga nganga. Kwa nini sasa?
Yaani basi tu swaga tu za kufupisha vitu fulani hivi ili visiwe virefu, ndo design hizo.
Okay. Nieleze kuhusu wewe na Kitale sasa.
Ndio.
Urafiki wenu ulianza lini? Ikawaje mkafanya kazi kwa pamoja? Kipi kilikufanya ukamwamini Kitale?
Na Kitale tumefahamiana muda sana.
Okay.
Tumefahamiana muda, nafikiri Kitale wakati ana shuti tamthilia ya Jumba la Dhahabu. Sisi tulikuwa na kikundi fulani tulikuwa kinaitwa Baba Watoto.
Baba Watoto.
Angels fulani hivi ilikuwa Mburahati. Kwa Kitale alikuwa akipata nafasi alikuwa anakuja kutembea kwenye kile
kituo
kwa ajili ya kuangalia baadhi ya wasanii wanaofanya mazoezi na nini. Pia kutupa matilio ambayo wao wanayapata kwa Babu Chuzi. Yale matilio alikuwa anatuletea pale Baba Watoto. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa anakuja anasimamia darasa, anatuelekeza baadhi ya vitu. Hapo ndo tulifahamiana na Kitale. Baada ya hapo tukaja tukapoteana na Kitale. Akawa anadili na shughuli zake na sisi tunadili na sanaa yetu. Mimi nilitoka pale Baba Watoto tukaanzisha kikundi mimi na rafiki yangu Bwana Bakari. Bwana Bakari kama unamfahamu kwenye maeneo ya kuambiwa. Tukaanzisha kikundi chetu kwa kinaitwa MSL. Sasa wakati tunafanya ile sanaa yetu kwenye kikundi chetu, Bakari ni walikuwa karibu sana na Kitale. Na walikuwa karibu kwa sababu Bakari ni shemeji yake Kitale. Kwa alimwambia bwana, sisi tuna sehemu yetu ina hiki na hiki na hiki na hiki. Kitale akasema basi haina shida, tutakuja kuona tunafanyaje ili kuwasogeza. Kweli yule bwana alikuwa anakuja kuja kutembea kutupa matilio hivyo. Mwisho wa siku Kitale alikuwa anataka kufungua kampuni ya usambazaji kwa inaitwa Macho Media. Alimuuliza Bakari, kwani Kobelo ana issue gani? Kwa nini msije mkakaa hapa kwa ajili ya kufanya dubbing, kusambaza filamu na nini? Asema sawa, haina shida. Kweli alituita tukakaa, akafungua ile ofisi ilikuwa Kinyerezi. Baada ya kufungua ofisi tukawa tupo mimi na Bwana Bakari. Tuko pale tunafanya kazi ya dubbing na kusambaza CD. Kipindi kile ni DVD tulikuwa tunasambaza Kariakoo. Ukisikia soko la filamu basi Kariakoo, DVD na vitu vingine. Baada ya pale tukapata nafasi ya kwenda kushuti Shobodundo.
Shobodundo
Morogoro. Baada ya kushuti Shobodundo tukaenda Morogoro, Kitale akasema Kobelo lazima ucheze baadhi ya sini kwenye hii filamu. Nikamwambia sawa, haina shida. Unaweza kufanya kama mlevi? Nikaona mbona akanileta nyumbani. Nataka niigize mlevi, sawa sawa. Haina shida. Naweza kufanya. Unaweza? Maana yeye sasa akanitolea mfano. Mimi hicho kitu nilishawahi kufanyaga kwenye wanasema Ua Jekundu. Kuna series waliifanyaga huko nyuma ilikuwa inaitwa Ua Jekundu. Nishawahi kufanyaga karakta hiyo ya ulevi. Unaweza? Ambia hem jaribu. Nilivyojaribu kufanya, akasema safi. Utakaa umo. Na hata kazi ninayokuandikia nyingine yoyote lazima nikuandike umo kwenye karakta ya ulevi.
umo
Kweli kwenye Shobodundo nilicheza mlevi mwanzo mwisho. Ni mlevi ambaye nilikuwa namsumbua sana Bakari.
Bakari alikuwa na mind ana dili lake la milioni 2, mimi namletea upuuzi. Yes, kwa hiyo Kitale tulifahamiana muda na yeye pia aligundua kikubwa kwenye hii karakta ya ulevi na ametaka ili iende hii karakta. Kwa hiyo alisupport vitu vingi sana.
Mimi binafsi huwa kuna wasanii wangu nawasikiliza nikiwa kwenye shughuli zangu. Nitajie top 5 yako ya wasanii ambao huwa nawasikiliza mara zote na kwa nini? Lazima uwe na sababu.
Wa muziki.
Wa muziki.
Aha. Wa kwanza Harmonize.
Harmonize. Kwa nini?
Ana staili fulani hivi ya uimbaji ambayo ina ladha. Yaani anafanya kitu ambacho hutegemei. Anaweza akaimba kitu akasema, yaani kafikiria nini? Alafu ukiangalia waza, mbona mimi ningeweza kufanya? Lakini yeye kashafanya nini?
Kashafanya.
Kashafanya. Wa pili ambaye napenda sana kumsikiliza ni Beka Ibrozama.
Beka Ibrozama.
Ibrozama. Namkubali sana yani. Beka Ibrozama hususan akifanya cover ya mtu. Yani anatawala kitu ambacho anakifanya. Mfano labda akisema naimba nyimbo ya Harmonize. Yani anaichezea kama akafanya ya kwake. Yani anafanya kitu kikubwa kama kile kitu cha kwake. Kuna swaga fulani hivi anaweka kwenye sauti. Kiasi kwamba ni lazima upende. Pia msanii mwingine ambaye napenda anavyoimba. Kuna dogo mmoja hivi ambaye bado hajapata title. Anaitwa Omitaino. Kuna staili fulani pia na anaimba, kama anapata nafasi ni msanii mzuri sana. Ingawa kuna ngoma zake chache chache amezitoa, bado hajafika. Ila akifika kuna watu wataelewa kwamba huyu ana kitu.
Okay. Wanne?
Wanne Alikiba. Alikiba ana staili ya kuimba, yani ana staili yake ya kuimba. Yani kumbadilisha ufanye kazi sana. Ana key fulani anaimba ya juu ambao ukiimba lazima upate kikohozi. Anaishi maisha yake. Yani mziki wake ndo maisha yake. Yani mziki wake ukiona kama kaimba kawaida, alafu ikienda nyimbo unasema akatoa kaa nyimbo mbaya. Lakini kadri unavyozidi ukaona bana ili utu kumbe hatari. Si unanielewa? Yani Alikiba akifanya kitu kwenye wimbo wake, kama sio mfuatiliaji unaweza ukasema sio kizuri, ila ukikaa unajua kweli hiki kitu. Yes.
Tano na ya mwisho.
Watano na wa mwisho ni Belle 9.
Belle 9.
Belle 9. Ni msanii ambaye ukiachana kumpenda mimi, hata mama yangu pia anampenda sana Belle 9.
Ni kitu.
Yani sijui shida iko wapi, lakini Belle 9 ana mziki mzuri sana. Yani tangu anaanza kuna mziki fulani hivi ambao mtu yoyote anakaa anasikiliza na ngumu kuboreka. Yes.
Kobelo, watu walianza kukufahamu labda kupitia Shobodundo.
Ndio.
Nataka nifahamu mpaka hivi sasa una numbers kubwa Instagram, YouTube pia watu wanakufuatilia, wanapenda kile ambacho unakifanya. Sanaa imekulipa nini mpaka hivi sasa? Kipi uko proud nacho? Unasema sanaa yangu hii, hiki ndio kimenifanyia.
Kwanza kabisa vitu ambavyo sanaa yangu imenipa mimi binafsi yangu kwangu ni vikubwa. Sikuwahi kufikiria kwamba ninaweza kuwa na place, ninaweza kuwa na kiwanja. Eti Kobelo sasa hivi ana viwanja.
Ni viwanja ni vingi.
Vikishakuwa viwili ni vingi. Yani nyingi zinaanzia mbili. Kwa hiyo Kwanza hiyo kwangu ni kitu kikubwa. Pili, kitu ambacho najivunia kwenye hii sanaa, maisha ambayo naishi kwa sasa. Kuna mazingira fulani hivi naishi tofauti na ya awali. Awali tulikuwa watoto fulani hivi ambao unajua watoto wa mtaani. Watoto wa mtaani ambao hamuelewi. Mara amepitia huku hivi, mara ukagombana huyu, mara hiki, mara hiki. Yale maisha nimetokana nayo. Yani sipo kabisa kwenye yale maisha. Kwa hiyo sanaa imenitoa kwenye uhalifu, imenileta kwenye ufanya mema. Mwanzoni wakati naishi kabla sijafahamika Kobelo Chapombe, ni mtu ambaye nilikuwa mkorofi mtaani. Nilikuwa mtu ambaye napenda ugomvi. Na nasema napenda ugomvi kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Yaani kitendo cha kucheza ngumi mtaani. Yani ngumi sasa hivi ndio yani imekuwa biashara, watu wanapata pesa na nini, lakini kipindi hicho ngumi ilikuwa ucheze ngumi uwe bondia mzuri upige watu mtaani. Umetokea ugomvi, unamwita fulani anaenda kuchukua wewe, mnaenda mnampiga, mnarudi mnajigamba kwamba tumempiga. Hakuna faida yoyote. Kwa hiyo sanaa imenitoa huko kwenye mambo ya ajabu. Sisemi ngumi mambo ya ajabu, isipokuwa akili ya mtu. Kama wewe unasema ngumi itanifanya niwe na maisha mazuri, basi itakufanya hivyo. Kama wewe utasema bwana, mimi nataka nicheze ngumi asinichokoze yeyote mtaani, basi utafanya hivyo na utakuwa mkorofi, lakini mwisho wako sio mzuri. Kwa hiyo mambo ambayo tulikuwa tunafanya sisi kwa kupitia ngumi yalikuwa sio mazuri. Kwa hiyo sio kana kwamba eti nimesema siipendi ngumi, a. Yaani hata leo napenda nirudi kwenye ngumi, ninaipande kwenye ringi kama kawaida.
Tuhadithie kuhusu show yenu ya Ngerengere ambayo walikuwa watu wanne na wahudumu wawili, jumla sita mkajaza.
Ngerengere bwana. Nani kakuhadithia?
Ikawaje shehe watu sita?
Unajua kipindi hicho ndo ilikuwa kipindi cha kikundi chetu na mimi na Bwana Bakari. Tulikuwa kwenye kikundi chetu pia tuna ngoma za asili. Ngoma za asili. Tulikuwa tunafanya mazoezi hivyo hivyo hivyo. Mwisho wa siku alitokea mzee mmoja alisema, mimi nataka tukafanye show. Hatujawahi kufanya show hata siku moja. Mimi na ndugu yangu Bakari na wasanii wetu. Tukaambia haina shida, inawezekana. Tunafanyaje show? Na yani show itakuwa wapi? Mzee akasema show tunaenda kuandaa Ngerengere. Ngerengere, sawa, haina shida. Tunafikaje Ngerengere? Sasa mimi nitahudumia kila kitu.
Yeye ana matumaini.
Yani yeye anaamini kwamba tutaenda
kupata.
Nitahudumia kila kitu, wala msijali. Sehemu za kulala, chakula, usafiri, muziki, kila kitu na ukumbi. Tukaambia haina shida. Kaandaliwa show kweli, usafiri umekuja, tumetia magoma yetu kwenye gari, wasanii tumeingia kwenye gari, safari Ngerengere. Tumefika Ngerengere, ilikuwa nafikiri ni Krismasi. Yani ilikuwa tarehe 24 kuamkia
25.
Tumefika kule. Kufika kule sawa, tarehe 25 mchana tumepiga PA. Piga PA yetu safi.
Watu wanaitika.
Watu wanaitika, mkisimamisha gari watu wanajaa, wanaangalia na hivyo kila kitu. Ilipofika usiku kiingilio ilikuwa 3000. Ilipofika usiku Ngerengere tulijitahidi kupata watu. Lakini mistake ambayo tumeifanya, Mtu ambaye tumemweka getini. Kwa sababu alikaa mtu wa yule mzee. Mtu wa yule mzee ndo amekaa pale. Sisi tunaamini kwa sababu yule si mshua bwana. Faza hawezi kutuangusha. Kweli tuliingiza kidogo, ingawa sio kingi, ila tuliingiza kidogo. Baada ya hapo ilivyokucha asubuhi kwamba bwana inabidi twende wapi? Twende Bwawani. Bwawani tunaendaje? Yule mzee anamtafuta sasa yule bwana aliyekaa getini. Yule bwana haonekani. Tafuta tafuta na yule bwana
haonekani.
Kwa hiyo tarehe 26 hadi jioni hatuna usafiri, hatuna hela. Mzee naye hela amemkatikia. Tunafanyaje? Jamaa wa ukumbi akasema haina shida, mimi nitachukua gari, kuna gari ipo nitaichukua, ilikuwa Kenta. Nitaichukua, mtapakia humo, mtaenda hadi So Bwawani.
Bwawani.
Yeye ametaka atutoe kule tuliko Ngerengere, atulete pale Ubena. Ubena Zomonzi barabarani pale. Kwa hiyo pale sasa sisi tutajua tunafanyaje kwenda Bwawani au mnaenda nyumbani mtajua
wenyewe.
Nikamwambia haina shida, wewe tusaidie twende. Yule mzee akasema tukifika pale barabarani tutaenda kulala kwa ndugu zangu, kwa sababu ishakuwa jioni. Tutaenda kulala kwa ndugu zangu, afu tukitoka hapo asubuhi tufanye mchakato wa kwenda wapi? Bwawani. Watu haina shida, tuna matumaini huko tunaenda kupata kama hapa tulipata. Sema mtu ametuzingua ameondoka na hela, sio shida. Tumefika pale. Kufika pale yule mzee naye ametutelekeza. Tumebaki barabarani sasa. Hatuna kwa kwenda, hela hatuna. Bakari sema hapa mimi kuna ndugu zangu, kwa sababu hapa kushakuwa saizi ishakuwa kiza kishaanza kuingia. Na hela hatuna, tutafeli. Ni heri tukalale kwa ndugu zangu ili asubuhi tujipange tuone tunaondokaje nyumbani. Show ya Bwawani sasa tukawa tushakata nayo tamaa. Wakati tupo pale alikuja mwenyekiti, kwa sababu tulikuwa wengi wengi. Kuja mwenyekiti akatuuliza vipi? Ikabidi tumuelezee mambo yote ambayo yametokea. Yule mwenyekiti akasema sasa kama ndio hivyo msipate shida, sehemu ya kulala ipo. Anambia tunataka kwenda kuongea kwa ndugu zetu, kwa sababu Bakari pale ana mjomba wake pale. Tutakuongea kwa ndugu zetu pale, tukalale pale. Akasema basi sawa, nyinyi nendeni pumzikeni hapo, mimi naenda kumfuata huyo jamaa yangu, nitakuja naye hapo. Sawa sawa. Kweli ilikuwa kama saa 2 hivi usiku. Imeenda hadi kwenye saa 4 ndo mwenyekiti yule anakuja na jamaa. Baada ya kufika pale, sasa bwana jamaa huyu viongozi wako wapi? Kiongozi ndo nilikuwa mimi, bwana Bakari na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Losa. Tukaenda tukawa tunaongea na mwenyekiti pamoja na mshikaji. Mshikaji akasema kama ndo hivyo haina shida, nyinyi bakini. Kama mlikuwa mna lengo la kufanya show Bwawani, bakini. Mkibaki hapa mimi nitahudumia kila kitu, wasanii kula nini nini nitahudumia ni hapa. Na hata kama mkiona hapa kulala mwezi, kuna ofisi pale ya serikali za mitaa, mnaweza mkafanya nini? Mkaja pale mkalala, kwa sababu kuna kiukumbi. Kaambia sawa, sisi tutakuwepo tu hapa kwa mjomba. Kwa yule bwana alikuwa anafanya movement za kuleta chakula nini, anahudumia wasanii kama kawaida. Kwa maana kwamba ilikuwa tarehe 27 sasa hiyo. Alisema tubaki hadi mwaka mpya.
Kesho.
Tarehe 31 ile kuamkia tarehe 1. Ndio tufanye show wapi?
Bwawani.
Bwawani. Kweli siku zote tukawa tuko pale Ubena Zomonzi. Imefika siku ya show, tumeenda Bwawani. Tumefanya PA yetu safi. Maliza PA, tumerudi kwenye vyumba tumepumzika. Muda wa show umefika, watu waingie ukumbini. Jamani show vipi? Watu ukumbini hawaingii. Usiku unaangalia kwenda kuangalia ukumbini unakuta watu 4 3. Inakuwaje? Hapo imeenda muda fulani kama kwenye saa 6 6 hivi. Inaenda. Ndo kidogo watu wameingia ingia, fanya fanya show pale, maliza kwenye saa 8 hivi, saa 9 tumemaliza. Tukarudi zetu vyumbani. Rudi vyumbani, pesa ambayo tumeipata kwa sababu ilikuwa kiingilio 3000, imeenda ikawa tumefeli, ikabidi tuweke buku buku. Kutoka hapo sasa kupiga mahesabu labda tumepata shilingi ngapi, tunajikuta tuna 30,000.
Namwambia Bakari, sasa ndugu yangu hapa tunafanyaje? Kwanza kabisa yule bwana aliyesema tufanye show alivyokuwa anatuhudumia hizi siku nne zote ngapi hizi, pesa yake inakuwaje? Anasema bwana tatu ile tunafanyaje? Tumsubiri aje tuone analipokeaje hili. Yule bwana alivyokuja akataka kuja, sababu yeye hakuwepo kabisa, yani alivyotuacha tunafanya show yeye kaondoka zake. Kwa akaja asubuhi. Kuja asubuhi akauliza, bwana vipi mmefikia wapi? Nikamwambia bwana faza hapa bwana, sisi mpaka dakika hii show tuwafanya tumeingiza 30,000. Sasa sikilizeni, msijali, tutafanya mengi. Nyinyi mko wangapi? Tuko kama watu 15 hivi. Sema 15. Basi nisubirini nikawachukulie hela niwapeni mrudi nyumbani Dar es Salaam. Alafu tuwasiliane ili kurudi kwa ajili ya show zingine, tuangalie siku gani tunaweza tukafanya show sehemu yoyote ile, inaweza ikawa Bwawani hapa au sehemu nyingine. Nikamwambia sawa, haina shida. Kwa hiyo nisubirini. Akatoka pale kaenda zake benki, katoa hela kule. Sisi tunasema yule atarudi kweli yule au inakuwaje hapa? Basi kweli yule bwana alikuwa ana ule moyo, akarudi akatupatia nauli. Bwana shikeni nauli, nendeni da. Kienda da tutawasiliana, mimi nitaweka mazingira sawa, niwaite tuje tufanye nini? Tufanye kazi. Ndio pona pona yetu ya kurudi Dar es Salaam. Baada ya kurudi Dar es Salaam, mimi na ndugu yangu Bakari tukasema bwana, kuanzia leo mimi swala la show za ngoma za asili usishirikishe. Usishirikishe kabisa. Mwenyewe akasema mimi mwenyewe hilo swala silitaki. Ni heri nibaki kwenye maigizo nione napita wapi. Ngoma zile tuligawana. Kila mmoja aliondokana. Huyu kaondoka na kinganga, huyu kaondoka na bezi, huyu kaondoka na marimba, huyu kaondoka, mimi niliondoka na marimba.
Shughuli ndio ikaishia?
Ikaishia hapo.
Okay. Nafikiri na sisi shughuli yetu inabidi iishie hapa. Asante kwa muda wako kakaangu.
Nashukuru sana.
Asante kwa kuja.
Ndio.
Lakini miguu ambayo mimi nimevaa, mguu ambao umevaa inapatikana kwa fundi miguu Kariakoo pia.
Okay.
Kwa gharama nafuu sana.
Sawa sawa.
Ni mwanetu tunaishi naye. Sasa hapo wana kisegment chao wameweka. Wanasema mgeni akija hapa ndo anafunga show.
Ndio.
Kwa utajua namna gani ya kufunga. Unaweza kuifunga kama mlevi. Ni wewe sasa.
Ni mimi mwenyewe.
Unajua namna gani ya kuifunga kuongea na raia wako.
Baya sio mchoyo, wote tunajua. Ndio maana kwenye baa yako tunakunywa bia. Weka pombe. Weka pombe wetu lewe, weka pombe. Weka pombe wetu lewe, weka pombe. Mimi nimesema wewe una roho yako nzuri. Bigi Kisofa.
Kisofa.